Na niko hapa leo kwa ajili ya kukabidhi vifaa hivi ambazo ni kompyuta ziko 7 kwa maana ya mikoa yetu 6 ya Unguja na Pemba, lakini pia na taifani kwa maana UWT Taifa kompyuta moja. Na kompyuta hizi zimegharimu hela za Kitanzania milioni 11 kama na laki tatu kidogo. Lengo la kutoa kompyuta hizi ni kuongeza nguvu kwenye jumuiya yetu ya UWT. Jumuiya yetu si kama haina kompyuta, kompyuta zipo. Kama tunavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni chama kubwa na vifaa hivi kwake ni kawaida, lakini nikiwa kama mbunge niliona kwamba iko haja ya kuongeza nguvu kwa sababu kama tunavyofahamu tunaelekea kwenye chaguzi na kama kule bara nilivyosema wao tayari walikuwa wameshazitumia kwenye zile chaguzi za serikali za mitaa, lakini pia huku naamini zitaendelea kusaidia kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo pia chaguzi zinazokuja. Kwa nini? Ni kwa sababu vifaa vya moto huwa haviaminikagi. Au unakuta sawa kipo, lakini kuna muda kinaweza kikakorofisha, na wakati huo huo kama kipo kingine cha ziada basi kazi inakuwa haikwami. Lakini pia ni kuendelea kutunza usiri wa ofisi zetu, kwa sababu kazi zinakuwa zinafanyika ndani ya ofisi na zinaishia ndani ya ofisi, kuliko ni kama labda kifaa kimeharibika alafu mtu anaona akimbie stationery kwenda kufanya kazi yake. Kwa lengo ni hilo, na tayari nilikuwa nimeshazikabidhi kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia nikaona kwa heshima ya muungano wetu basi huku nako, kwa sababu mimi ni mbunge ambaye nawakilisha Tanzania nzima, basi ni bora huku nako nije nitoe heshima hiyo ya kuzikabidhi rasmi. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, na ninawashukuru sana viongozi wangu kwa maana ya mwenyekiti Mheshimiwa Mary Pius Chatanda na Mheshimiwa Zainab Shomari na katibu mkuu pamoja na naibu katibu mkuu kwa kunipa ruksa hii ya kuzikabidhi kompyuta hizi kwa maana ya kuongeza nguvu kwenye jumuiya yetu.
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea neema hii, neema ambayo imekuja kwa wakati mwafaka. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu. Mbunge ameamua uamuzi sahihi, na kwa kweli Mheshimiwa mbunge huyu, Mheshimiwa Ikupa ameshafanya mara nyingi kutoa kusaidia kwa upande wetu wa Zanzibar. Analolifanya Tanzania bara basi na Zanzibar analifanya hilo hilo. Kwa mara ya mwisho nakumbuka alitusaidia kwa watu wenye ulemavu, aliwaletea vigari, aliwaletea vile fimbo, miwani, madawa, kofia, vitu vingi alileta. Kwa hiyo hii ni kawaida yake. Lakini hasa alilofanya sasa hivi la kutuletea vifaa ambavyo vya kompyuta vyenye thamani ya milioni 11 na laki 3, kwa kweli tunampongeza sana na tunamshukuru kwa kujitoa kwake, kwa sababu vifaa hivi kwa wakati huu ndio wakati wake tunavihitaji. Kama alivyosema, vifaa vya umeme, si vya umeme tu, sisi vifaa kila vikiwa vingi kazi yetu inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwamba ofisi yangu mwenyewe kama naibu nilikuwa pia sina kifaa hichi, natumia ya karani, lakini sasa hivi alhamdulillah ameniletea kama mimi naibu, na mimi wakati huu nafanya kazi zangu, siri zangu nabakisha kwenye kompyuta yangu. Lakini niwaombe sana na makatibu wangu ambao wamepewa mikoa yote 6 ya Unguja na Pemba ambao wamekabidhiwa leo, basi hizo wakazihifadhi vizuri, lakini wakazifanyie kazi kwa umakini na kuzitunza ili ziweze kutusaidia katika majukumu yetu tunakokwenda sasa hivi kwenye uchaguzi. Ni vitu ambavyo vinahitajika sana. Kwa hiyo mheshimiwa tunamshukuru sana, Mungu ambariki sana, ametekeleza wajibu wake, amechukua mambo ambayo wanafanya viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Ali Mwinyi ambao ni mwenyekiti wetu na makamu wetu, hawa wanatupa kila siku vifaa vya kufanyia kazi. Kwa hiyo naye amefuata mfano ule ule. Tunamshukuru kwa kundi hili la walemavu, wanatusaidia sana, na naamini ataendelea kuwasaidia kundi hili hili watu wetu ambao kwa Zanzibar, maana usijisikie wanasaidiwa upande mmoja tu, lakini hata huko Zanzibar anawasaidia. Kwa hiyo tunakushukuru sana, usichoke, tunakuombea kila la heri, ufanikiwe katika mambo yako ili uweze kutusaidia na sisi huku. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Salama Fadhil Juma, katibu wa UWT mkoa wa Magharibi. Nashukuru nimepokea vifaa kwa ajili ya kazi. Kama mnavyojua, mwakani ni mwaka wa kazi kwetu sisi wana CCM, lakini ni mwaka wa uchaguzi ambao tunategemea vifaa hivi kuvitumia ipasavyo. Kutakuwa kuna mambo mengi tu, wabunge, wawakilishi, madiwani, kwa tutaweza kuandika au kupitisha nyaraka zetu kirahisi kutokana na vifaa vilivyokuwa vipya na viko kwa haraka. Nimshukuru sana mheshimiwa kwa kuliona hili, lakini baada ya kuliona hili akaona ipo haja Hawa kuwaona kuwakabidhi vifaa kama hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru tumevipokea na tunaahidi kuvifanyia kazi kama ilivyotakiwa, manake vifanyiwe kazi, tutavienzi na kuvitunza. Ushindi lazima, ibara ya 5 imeshasema kwenye katiba yetu. Kwa hiyo kama ushindi lazima, tumeshaanza mchaka mchaka wa kujipanga na kujihakikisha tunasimamaje na tunapataje ushindi katika chama chetu cha Mapinduzi. Mimi niseme tu CCM iendelee kuwa oye, CCM oye.
Kwa majina naitwa Mary Paulo Miwa, ni katibu Umoja wa Wanawake mkoa wa Mjini. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyemfanya mheshimiwa wetu kuwaza hili jambo kuja kutusaidia kupata hizi kompyuta, kwa sababu tulikuwa tunapata shida kuleta takwimu zikiwa zimeandikwa kwa mkono. Sasa hivi tunasema kazi zetu zitakuwa tunazileta kwa umahiri mkubwa, tutakuwa tumezipangilia vizuri. Lakini tunatoa wito kwa wanawake wenzetu ambao wanatarajia kugombea, wao wasiwe waoga kuja kugombea, lakini wasiwe na haraka. Utaratibu utakapofika watatangaziwa na jambo hili litakuwa wazi, kila mmoja atakuwa mgombea. Lakini nichukue nafasi hii pia kumwahidi mheshimiwa kwamba sisi tutavitunza vifaa hivi kwa kadri iwezekanavyo ili vituvushe kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi kinahitaji tuwe na siri kubwa sana, na imetusaidia kwamba hizi zitakuwa special kwa sisi kuwekea data zetu tu, na zile kompyuta nyingine zitatumika kuandikia vitu vingine. Hili amewaza jambo zuri sana, tunampongeza na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie aweze kurudi tena, vitu vingine havifichiki, tunasema mitano tena.